Jaribu kutabasamu hata nikiwa kwenye shida aje. Lakini hasa wewe mbona unalia UYAGWA? Lakini wakati ulisema, uliniambia nitabasamu kipindi mimi nina majanga yale, niongeze siku zangu za kuishi. Nyamaza UYAGWA.
Najaribu kujikaza lakini
Nyamaza.
najua inauma sana.
Natambua hilo. Lakini wewe ni shujaa ambaye nakutegemea mimi. Siwezi kuvumilia ukiwa katika hali hii. Najisikia vibaya UYAGWA. Ukilia ni kama unanikumbusha ya nyuma.
Basi.
Mbona umeshtuka hivyo? Kumbe unaitwa UYAGWA.
Tuachane na hayo. Umeamkaje?
Mimi nimeamka poa, namshukuru Mungu. Jua wewe ustadhi.
Usijali, hata mimi nimeamka poa.
Kama kuna sharkani nakwambia. Sharkani ndo madudu gani hayo? Eti ndio madudu gani? Wewe umezeeka. Sharkani kaka mmoja hivi tulisoma naye. Wapi? Shauri.
Kwa nini mjini uniambia unaitwa Bavo afu kijijini UYAGWA?
Kumbuka, kule mjini, huku ni kijijini.
Yaani kulala naye usiku kucha bado tu mnatamaniana jamani.
Dada na wewe nawe mpaka huku.
Lakini hapa mwanamke umepata. Hapa mwanamke umepata, si mwanamke kama unakumbuka kitu bwana.
Basi sawa dada, basi wewe ingia ndani basi. Mwenzako anasikia aibu.
Aibu gani bwana wifi na wewe? Haya bwana.
Unamfanya mwenzako mpaka anaona aibu bwana na wewe. Mzoe tu dada yangu, anakupenda sana mpaka imekuwa too much.
Hata mimi naona.
Mzoe tu.
Wifi. Wewe wifi, hebu fanya haraka bwana tuondoke. Mimi nakuacha hivi. Changamka huko.
Mandhari mazuri ya mtoni kwenu.
Hapa ndo kijijini kwetu. Unapoonaje wewe?
Aisee, pazuri sana. Ila Maiwe, kuna kitu sikielewi kwa UYAGWA.
Kitu gani?
UYAGWA ni mpole sana mpaka anapitiliza. Why?
Eti UYAGWA ni mpole sana. Yule. Niulize mimi kakangu namjua vizuri. Hata sio mpole kwa sababu ipo na wewe tu. Siku mkorofisho utajua upole wake. Alikuwa nani dunda huyo tulipokuwa wadogo.
Du.
Leta nikuchotie. Maana watu kama nyie hamjazoea vitu kama hivi.
Hebu nisaidie isi. Usisahau kusuuza.
Kusuuza nini mama? Kijijini watu suuzi vitu kama hivi wewe. Unasuuza kitu gani? Ila wifi nyie kwani unaonekana matajiri. Unajitusha au nikutushe?
Hebu nitwishe.
Na wewe umekuja kijijini unabidi uwe mkakamavu babu. Haya. Uwe, Si unatuona sisi wa kijijini. Na wewe inabidi uzoewe hivi hivi.
Nyie mshazoea isi. Sasa itakuwaje?
Hivyo hivyo mama.
Mimi najiuliza tu sipati jibu.
Ulizani utanikimbia. Sasa tumekutana tena.